Kwa upande wa parachichi, kwanza ni washukuru wakulima wa Mbeya, Njombe, Iringa kwa uzalishaji mzuri wa parachichi. Parachichi yetu imepata soko duniani. Nadhani sisi ni watatu, ukiacha Afrika Kusini, Kenya, na sisi ni watatu kwa ukanda huu wa Afrika kwa kuzalisha parachichi nzuri zinazokwenda kwenye masoko. Lakini kama mnavyojua biashara, bei inapanda na kushuka. Na kwenye chai ni hivyo hivyo. Soko la dunia limepanda halafu likashuka. Na ndio maana wawekezaji hawa wakashindwa kuendeleza. Lakini sisi kama serikali, kama soko ni zuri, kama soko ni baya, wajibu wetu kukamata wakulima wetu, na ndicho tutachokwenda kufanya. Sasa kwa upande wa parachichi, mbali ya Afrika nchi tatu hizi kuzalisha kwa wingi, duniani maeneo mengine ya bara la Asia na kwengine wanazalisha parachichi. Na kwa bahati mbaya zinazaliwa wakati mmoja, na ndio maana bei inashuka na wanunuaji wanakuwa na uwanja mpana wa kuchagua. Tunachokwenda kukifanya, hatua tunazochukua, tunakuja kujenga vituo 50 vya kuhifadhia parachichi, viwili vitakuwa hapa Rungwe. Vituo ambavyo vitakuwa na baridi ya kuhifadhia parachichi na mazao mengine ya mboga mboga, ili tuvute muda. Wakati wa mataifa mengine yamezalisha parachichi na zinanunuliwa duniani, za kwetu zivute muda. Na tunatarajia vituo tutakavyovijenga vitaweza kuhifadhi parachichi zetu kwa miezi 3 ili soko lipande kule duniani. Kwa hiyo hilo ni moja. Wakulima wanaushirika na wengine watauza kwenye vituo, tutazikusanya, tutaziweka vizuri, tutazihifadhi kusubiri soko lipande bei.